Amepitia mengi Shabalala. Shabalala Simba ikifungwa analia peke yake uwanjani. Ana maumivu kiasi gani? Simba tangu imeumbwa haijawahi kusajili mchezaji aliyetoka benchi misimu miwili wakampa mkataba wa miaka miwili. Haijawahi kutokea. Elie Mpanzu hadi anakuja Simba alikuwa benchi miaka hii, hana timu. Ukitafuta rekodi za Mpanzu utakuta ni 21, 22. Mo anajikuta kama dume la nyani. Yaani kwamba ni lile dume ambalo liko sehemu kuna majike wengi, kwamba mimi si ndo naipanda, hamna kidume mwingine, kwa lazima uwe unaringa. Lakini kitu ambacho mimi nakiamini, Mo anatukosea sana wana Simba. Mo ni mnyonyaji kwa sababu si tunavaa mabango Mo Extra, umeelewa? Kuna hili liko huku nyuma, Mo Foundation. Sasa mimi ni mwanaume siwezi kuwaonyesha, lakini kila mmoja analijua. Kuna kamoka na kuaga hapa, aka hapa, aka yenyewe nawaonyesha. Unakaona aka?
Yeah, super wash.
Kameandikwaje?
Mo super wash.
Mo Mo Super Wash kako hapa.
Super wash.
Tena kuna jezi zingine kaandika sijui Mo nini. Yaani hapa anaweka matangazo tofauti tofauti. Hizi hela anazotoa ni kidogo. Na mimi naweza kusema anatunyonya kwa sababu alitupa mikataba ya Kiingereza.
Karibu sana mwanamichezo kwenye chaneli yako ya kimichezo ya Bongo Headlines. Jina langu mimi naitwa Dickson George, mbele yako ni Mchome Mapovu. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo na yale ambayo yanaendelea katika michezo hapa Tanzania bara. Mchome, habari yako?
Bana, nashukuru vizuri. Nashukuru Mungu. Niko vizuri, Allah anajalia khairi kabisa.
Mchome bwana, kwa taarifa ambazo tumezipata za ndani ni kwamba Mohamed Mo Dewji amesusa kwa mara ya pili.
Yaani unajua shida ya Mo, Mo anajikuta kama dume la nyani. Yaani kwamba ni lile dume ambalo liko sehemu kuna majike wengi, kwamba mimi si ndo naipanda, hamna kidume mwingine, kwa lazima uwe unaringa. Lakini kitu ambacho mimi nakiamini, Mo anatukosea sana wana Simba kwa hichi anachokifanya this time, kwa sababu ni wakati ambao tunategemea faraja kutoka kwake. Yaani wakati ambao Mo unamtegemea ndo anakukata matumaini. Kwa sababu gani nakwambia hili? Mpaka sasa hivi kuna wale wachezaji ambao Fadlu Davids aliwapa kipaumbele. Mwanangu, tayari tushawakosa. Unajua kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Unavoenda kwa wakala wa mchezaji, bana namtaka mchezaji fulani, si ndio? Yule wakala ana mawasiliano na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama unataka mchezaji mfuate ukiwa serious. Huwezi amini robo tatu ya wachezaji ambao Simba tuliwataka washasajiliwa na vilabu vingine. Na ukiangalia sababu ya msingi, pesa.
Kwamba pesa hakuna.
Pesa hakuna. Nakupa mfano Feitoto. Faisal alikuwa ni kipaumbele cha Fadlu, lakini mpaka sasa hivi hatujamnasa. Kwa nini? Hela. Fei anataka mshahara wa milioni 68. Mshahara milioni 68. Wewe si tajiri? Si ndio? Milioni 68 Mo inakushinda kwa mwezi. Mara mwaka si bilioni 1 na milioni 600.
Mo anachokitaka yeye mkubali kwamba itakuwa mnadaiwa deni la 67,000 afu ndo aweke hela ya usajili.
Si milioni 60. Yaani Mo anachokifanya anatuonea. Mo ni, yani Mo naweza kusema turudishe enzi za ubepari. Mo ni mnyonyaji kwa sababu si tunavaa mabango Mo Extra. Umeelewa? Kuna hili liko huku nyuma, Mo Foundation. Sasa mimi ni mwanaume siwezi kuwaonyesha, lakini kila mmoja analijua. Kuna kamoka na kuaga hapa, aka hapa, aka yenyewe nawaonyesha. Unakaona aka?
Yeah, super wash.
Kameandikwaje?
Mo super wash.
Mo Mo Super Wash kako hapa.
Super wash.
Tena kuna jezi zingine kaandika sijui Mo nini. Yaani hapa anaweka matangazo tofauti tofauti. Hizi hela anazotoa ni kidogo. Na mimi naweza kusema anatunyonya kwa sababu alitupa mikataba ya Kiingereza.
Kwamba pale Simba hakuna watu wa kuweza kuchambua kilichoandikwa.
Kwa sababu ukiangalia try again ni upande wa mwekezaji, ndio msomi yule mzee ambaye anaweza kangamua. Sasa yeye yuko upande ule, ambaye wako upande huku ni wakina Shabalaka, wakina Hasani Asasi, wakina Shangazi wale, aya akina nani mwingine wale, akina Mangungu, unaenda kuwapa mikataba ya Kiingereza. So tunarudisha zama za ubepari. Kwa wale watu wamesaini mikataba ambayo Tafsiri yake hawaijui. Tena ile mikataba unaambia kuwa na misamiati migumu. Ndio akina Mangungu wameingizwa chaka. Sasa hizi Mo anadai hela zake, watu wanaambia tupe risiti. Risiti za nini wakati mlisaini mikataba? Hii mikataba ambayo Mo ameingia, hii Mo Cola, si Mo Foundation, si Mo Superwash, inatoa pesa kidogo sana kwenye klabu. Yaani ni uwekezaji wa pesa ndogo ambao uwekezaji hauwezi kusajili hata wachezaji wawili wa kimataifa. Kwa hiyo ukiona wachezaji wamekuja 10, 15, Mo katoa hela zingine. Na Mo kweli anaidai Simba.
Zile anazosema haziko kwenye mfumo rasmi.
Anaidai. Kwa sababu si viongozi elimu ndogo wamesaini.
Viongozi wanataka vielelezo.
Vielelezo gani? Kwani hela haijatoka ile? Haijasainiwa, imesainiwa ile hela. Kiongozi gani anataka kielelezo? Mangungu ameongea nini? Wewe unaenda kusaini mikataba hamuielewi. Si mtafute wanasheria wao watafsirie, wangeniita hata mimi nikatafsiri ile mikataba.
Wewe mchome.
Wameingia mikataba ya Kiingereza, mikataba imetukalia kooni saa hizi, macho yanatutoka. Hatuelewi hata tunaanzia wapi.
Kwa hiyo B67 itatoka kweli?
Bilioni 67.
Kubali deni.
Unakataa kwa kigezo gani? Kwani hajaitoa kafora haya, hata kama ni uongo, si umesaini? Hata kama kaongeza sifuri, si umesaini?
Mambo yashakuwa mazito.
Mambo yashakuwa magumu.
Lakini kwa taarifa zilizopo, Shabalala ameshawaaga wekundu wa Msimbazi hivi sasa. Hatujui mwelekeo wake ni wapi, lakini Ali Shaban Kamwe anachagiza chagiza kama anaenda upande wa pili. Hii kwenu imekaa vipi?
Kwa upande wangu kiu ya wachezaji wote duniani sio Shabalala. Kwanza ni kupata amani, kupata heshima, na pili kubeba makombe. Shabalala alipokuwa Simba alikuwa anapitia mengi sana. Wanamwekea mfumo ambao yeye mwenyewe unamshinda Shabalala. Yaani Shabalala awe winga, Shabalala awe beki. Shabalala awe winga, Shabalala awe beki. Wakati Yanga huo mfumo ndo wameuanzisha ligi ya Tanzania. Lakini wenyewe wameuboresha kwa sababu unagundua kabisa Shedrack Kiboko akipanda, Dickson Job anatanuka. Israel Mwenda akipanda, Ibrahim Bacca anaenda kuziba nafasi yake. Alafu hapa kati anasimama namba 6. Sio, unanielewa? Kwa hata kama timu ikipigwa counter, wale watu wawili Dickson Job, Bacca na namba 6 ambaye ni Aucho wana uwezo wa kuua mashambulizi. Sio, unanielewa? Sasa Shabalala wanataka Shabalala apande akashambulie, Shabalala huyo huyo arudi kukaba, inakuwa ngumu. Kwa hiyo Shabalala kuna wakati unamuonea hadi huruma. Shabalala kuna wachezaji, unanielewa vizuri? Kwa mfano kwenye dabi walikuwa wanamwekea kule juu, Mzize anakaa juu, yaani Mzize yeye ashuki, anaishia mstari wa kati. Kwa hiyo Shabalala aende kule akashambulie, arudi aje akimbizane na Mzize. Aende akashambulie, arudi aje akimbizane na Mzize. Amepitia mengi Shabalala. Shabalala Simba ikifungwa analia peke yake uwanjani. Ana maumivu kiasi gani? Shabalala mwacheni akale raha. Mwacheni akale pesa.
Lakini Ahmed Ally anawaambia wana Simba kwamba msimame kifua mbele. Haya maamuzi yaliyofanyika ni kwa ajili ya hatima ya Simba huko kesho.
Hatima ya Simba which
Simba bora ya kesho.
Simba inabomoka, unasema Simba bora. Nisikize nikwambie, huwezi kuandaa Simba bora. Umeelewa? Kama unaua, unaondoa wachezaji muhimu. Unajua, sikiza nikwambie. Pale Yanga ukiona mchezaji wanamuacha, basi ujue washapata mbadala sahihi. Yaani washajiridhisha kabisa kwamba huyu ni mbadala sahihi, ndo anaacha mchezaji. Sasa pale Simba tayari namba 1 wameshaondoka watu watatu msimu huu. Kaondoka Kijiri, kaondoka Nouma, kaondoka Mohamed Hussein. Hawa wote wanacheza namba hii. Wote ni namba 3 wale. Kijiri walikuwa wanamforce tu kuja kucheza huku kwa Mohamed Hussein, nani kwa Shomari Kapombe. Lakini wote ni namba hii. Wachezaji watatu wameondoka kwenye namba 1. Inabidi usajili tena wachezaji wengine watatu katika nafasi hii, katika msimu bro. Unajenga timu unaua timu. Wakati Shabalala katika upande wa backline ndio backline alikuwa anaonyesha ana uhai. Lakini anachoka kwa sababu mzigo mkubwa anapewa yeye. Viungo wabovu, washambuliaji wabovu, mabeki wabovu. Hata kama wewe ni mzima kiasi gani, lazima uonekane mbovu pia.
Nafasi ya Shabalala Young Africans unaiona?
Ni unajua Yanga sasa hivi target yao ni kimataifa zaidi. Yanga ili uweze kwenda kimataifa, sio wachezaji wazuri tu. Unahitaji wachezaji wenye experience, wachezaji wenye uzoefu na hayo mashindano.
Na Shabalala ni miongoni mwa wachezaji wenye uzoefu. Anaweza asikupe work rate kubwa, lakini uzoefu wake ukakufanya wewe kuwa safe. Sio, unanielewa? Ndio hicho kinachotusumbua na kinachowafaidisha Yanga. Kwa hiyo uzoefu wa Shabalala Yanga utawasaidia kama ataenda. Na mimi ningemshauri, Yanga ni timu ambayo inaheshimisha watu. Ukifanya vizuri Yanga unapewa heshima, no matter ni Mtanzania au ni mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo Shabalala kama ataenda Yanga, akijituma kama alivyokuwa anajituma Simba, atatoboa.
Na kwa nini wachezaji wa Simba wenyewe ndo wanaonekana msimu huu kuanza kuiaga Simba kabla hawajaagwa na wekundu wa Msimbazi?
Sasa wamechoka kudhalilika kaka. Wamechoka kudhalilika kaka. Hata kama ungekuwa ni wewe kaka, unadhalilishwa kiasi hicho ungekubali? Wewe timu muda wote inafungwa, timu haina makombe, hela za posho zenyewe hadi mwekeane vikao, message mabosi hawajibu, mambo ni mengi. Kwa hiyo wanaona hela zao za kafu zinaliwa na watu wengine. Hata kama ningekuwa mimi ninasusa. Shabalala alikuwa anajua Simba inaingiza wapi, inatoa wapi. Kwa hiyo alichofanya kuondoka ni wakati sahihi, aende zake akapumzike. Hata ngozi italeta nuru, naamini atapata nuru Shabalala.
Nuru Shabalala.
Yanga pale asubuhi wanakula breakfast. Unanielewa vizuri? Mchana Yanga pale wanapata lunch. Usiku wanapata dinner. Simba asubuhi wanakunywa chai. Mchana wanapata cha mchana. Usiku wanapata cha usiku. Nisikilize. Kuna tofauti ya lunch na cha mchana. Sio, unanielewa? Huwezi kuwa unawalisha wachezaji chai ukategemea hao wachezaji watakuja kuwa bora uwanjani. Huwezi kuwa unawalisha wachezaji cha mchana. Cha mchana hapo kuna ugali, ugali samaki, ugali dagaa, ugali maharage, no, ugali nyama, ndo chakula kikuu cha Simba. Umeelewa? Usiku unawalisha wachezaji ubwabwa. Sasa ubwabwa unategemea mchezaji awe nani? Kwa mchezaji ili awe fit inabidi akafanye extra pembeni. Ni ngumu, na wako kambini, wakitoka kwenda kula chakula kizuri nje wanaonekana wanazurura. Lakini pale Yanga wanapata dinner, wanapata lunch, wanapata breakfast. Na ndio maana ukiangalia hata sura zao wachezaji zina nuru. Unajua ukiangalia wachezaji wa Yanga muonekano wao ni mahandsome. Sio, unanielewa? Hamna mchezaji aliyepauka, lakini muweke uwanjani uone anachokufanya. Angalia sura ya Pacome sasa hivi ilivyo. Akichora tattoo inaonekana. Lakini kuna wachezaji wa Simba wana tattoo utasema ni uchafu. Kibu maskini ya Mungu mara ananyoa, mara anasuka, mara ananyoa, mara anasuka. Yaani haeleweki. Mambo hayaeleweki. Kwa hiyo mimi nadhani Mohamed Hussein kufuata breakfast, dinner na lunch ni maamuzi sahihi. Kuifuata pesa ya GSM ni kitu sahihi. Kufuata makombe na furaha ni maamuzi sahihi kwa upande wangu.
Msemaji Ahmed Ally bado anawapa moyo wana Simba kwamba atakuja mtu ambaye atafiti vizuri katika eneo hilo la Mohamed Hussein. Hivyo wana Simba muwe na utulivu.
Huu ni msimu wa 4 tangu Ahmed Ally amesajiliwa pale. Ahmed Ally ni msemaji mwenye gundu. Hana bahati. Unajua, sikiza nikwambie ndugu yangu. Kuna watu nyie kwenye media wanafungua media kubwa zinakufa. Kwa nini? Hawana nuru, hawana bahati, hawana nyota. Ahmed Ally ana mkosi. Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Kubadilisha badilisha wanawake sana kunatiana mikosi. Wanawake, yani leo unaoa huyu unaacha, unaoa huyu unaacha, una demu huyu una demu ule, unajitia mikosi. Ahmed Ally ana mikosi, wanawake kibao nao. Haipiti msimu hajaoa. Sasa kuna nini? Tangu amekuja Simba mimi nafahamu ana wanawake wanne. Ana mikosi, mabalaa. Unaweza kutoa mwanamke huko ana mabalaa yake, kisa ni mzuri unaoa tu. Mabalaa yale unatuletea hadi kwenye timu tunaambulia medali. Tangu amekuwa Simba ashabeba makombe haya. Kombe la lile la Tanga lile, ngao ya jamii na mapinduzi ya Zanzibar kama sijasahau. Muungano. Ndio hilo tu alopata. Mafanikio gani kwa timu kubwa kama ya Simba?
Haja finali.
Finali. Sasa ukizungumzia finali alikamu sana kuzaba hadi makofi. Finali kwa Yanga ni mafanikio. Kwa hiyo angejitunza msemaji, akaenda akaogeshwa, akatolewa ile mikosi, afu pia akawa anaongea kimpira. Kwa sababu kuna moment anachekesha watu walionuna, unajua, eh? Yaani kuja kumchekesha mtu aliyenuna ni kazi. Kwa anakuja kutuchekesha watu ambao tuko serious. Yaani tukimsikiliza tunaona kama anaongea vieleweki. Mimi nikimsikilizaga Ahmed Ally naona kama anaongea vieleweki. Kwa sababu gani? Zile kauli zinajirudia mara Kwa mara afu nothing kinacho happen. Ya, kwa hiyo Ahmed Ally, mimi ni mshauri tu, angepunguza ndoa, angepunguza wanawake, angalau nyota yake ikawa vizuri, angetusaidia na sisi mashabiki kufurahi kwenye sekta ya makombe.
Chome, msemaji wa na afisa habari wa Young Africans na mwenyekiti wa wasemaji Afrika Ali Shaban Kamwe alisikika akisema kwamba ataenda kuwapa mahakamani kwa ajili ya kubadili jina lake kutoka Ali kuwa Eli. Kuna uhusiano gani hapo wa Ali na Eli? Anazungumzwa Elie Mpanzu kujihusisha na Young Africans katika msimu huu kwenye dili la usajili, na ametoka kuposti masaa machache yaliyopita happy birthday Wajina ambaye ni Elie Mpanzu. Kuna uhusiano gani hapo?
Yaani unajua watu wanashindwa kuelewa. Simba ikiposti ni kwa niaba ya kuwafariji wana Simba. Yaani fuatilia posti nyingi ni kwa niaba ya kuwalailai wana Simba. Yaani inawezekana wana uhakika kabisa Mpanzu anaondoka, lakini wanaona sasa hivi tukisema Mpanzu anaondoka italeta taharuki. Kwa wanachofanya wanamplease na wana please mashabiki wasiwe na ile taharuki. Lakini Simba tangu imeumbwa haijawahi kusajili mchezaji aliyetoka benchi misimu miwili wakampa mkataba wa miaka miwili. Haijawahi kutokea. Elie Mpanzu hadi anakuja Simba alikuwa benchi miaka hii, hana timu. Ukitafuta rekodi za Mpanzu utakuta ni 21, 22 ndio msimu wa mwisho kupatikana rekodi zake za Mpanzu. 23, 24 hajacheza, 25, 24, 25 hajacheza. Kacheza 25 ndio hii 25 26. Msimu ulioisha ndo kacheza Simba. Kama mjanielewa nusu msimu, kama mjanielewa mtaongeza wenyewe hesabu. Lakini Elie Mpanzu ana misimu miwili ametoka benchi. Kwa hiyo kuniambia Simba mchezaji aliyetoka benchi misimu miwili walimpa mkataba wa miaka miwili. Wewe unaona inaingia akilini hiyo? Yule Mpanzu hajapewa mkataba wa miaka miwili Simba kwa sababu alikuwa ametoka benchi, watu walikuwa wanamwangalia kwanza. Huwezi kumtoa mchezaji benchi miaka miwili ukaenda ukampa mkataba wa miaka miwili. Yaani yuko benchi miaka miwili, alafu msajili kwenye timu mpe tena mkataba wa miaka miwili, haiwezekani. Kwa sababu timu zenyewe kwa wachezaji hazijulikani. Huyu Mpanzu mara kaenda Genk, sio kaferi, kaenda huku, huwezi kumpa miaka miwili. Kwa hiyo Mpanzu alikuwa Simba kwa mkopo wa miezi 6 na ule mkopo umeisha. Kitakachomuondoa Mpanzu Simba, kwanza anapoteza heshima yake, anaonekana mzururaji uwanjani. Kwa sababu gani? Anafanya kazi kubwa, final result zero. Unajua hadi ukiona Mpanzu anapata hasira analibutua limpira hata kama yuko engo ngumu, anapiga tu hata mpira unaenda nje, ni kwa sababu anaowapa pasi wanaharibu. Yaani kunajua kwa pale Uraha kwa mfano, Pacome anatengeneza nafasi, anamwekea Mzize, Mzize anafunga. Una zile utapasi zile. Pale heshima imeenda kwa nani? Kwa Pacome aliyepiga ile utapasi, heshima imeenda kwa Mzize aliyefunga. Sio, unanielewa? Lakini kama Pacome angepiga ile utapasi, Mzize akakosa, Pacome heshima yake ingepotea. Ingeonekana anafanya utoto uwanjani, mapasi gani pale anapiga. Kwa sababu pale ile pasi aliyopiga Pacome Mzize angekosa, kila mmoja angemkosoa, ubisho mwingi. Pasi gani anajikuta Lamine Yamal, anajikuta Luka Modric wa Madrid, sio, unaelewa? Lakini ile pasi kwa kuwa Mzize alifunga, tayari Pacome amepata heshima. Na hicho ndio kitu kinamuondoa Elie Mpanzu Simba. Kwa sababu Simba pale Elie Mpanzu anapiga pasi akimwekea Ateba buu. Sasa Ateba akikosa, tayari Elie Mpanzu hata kama amepunguza watu watatu, inaonekana amefanya kazi ya bure. Anapiga chenga watu wanne. Anamwekea nani huyu Jean Charles Ahoua, anapiga nje. Alafu akimwangalia usoni Jean Charles Ahoua anacheka. Tayari Elie Mpanzu hata kama amepiga chenga nzuri, heshima yake imefanyaje? Inashuka. Kwa wachezaji wakubwa wakubali hicho kitu. Hiyo ndo kitu inapelekea Elie Mpanzu kufanyaje? Kuondoka Simba.